Lakini story ya leo bwana, mimi nikukumbushe tu kuhusiana na mchezaji mmoja wa klabu ya Yanga, Carlos Carlinhos, kama unamkumbuka. Huyu jamaa kipindi anawasili hapa nchini Tanzania aliweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa sana, mithili ya mfalme, na inanikumbusha zile hadithi za zamani. Nakumbuka nasikia kulikuwa na watu wale wafalme walikuwa wanabebwa kwenye viti, na kisha wale wafalme ni heshima kubwa sana kubebwa kwenye kiti. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Carlos Carlinhos. Misili yeye mwenyewe hakuamini kile ambacho kilimtokea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Carlos Carlinhos alibebwa misili ya mfalme kwenye kiti cha kifalme, na huku machozi yakimbubujika akistaajabu kile ambacho anakitazama. Watu wenye upendo wa hali ya juu, nchi ya upendo Tanzania ambayo alikuwa anaisikia tu kwenye story, na ndipo alipokuja kujiunga na klabu mojawapo kubwa hapa nchini Tanzania. Hapa nawazungumzia watoto wa Kariakoo, watoto wa Jangwani, Dar es Salaam Young African almaarufu kama Yanga. Carlos Carlinhos alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo alikuwa kama mchezaji ambaye alikuwa mchezaji huru ambapo alitoka katika nchi ya Angola. Carlos Carlinhos tangia alipokuwa na Yanga amekuwa ni mtu ambaye ana migogoro ya hapa na pale, kila kukicha kwa ana migogoro ya hapa na pale. Lakini leo hii bwana, zimetoka taarifa rasmi kuhusiana na Carlos Carlinhos ya kuwa hayupo tena na klabu ya Yanga, na hivi ambavyo unanisikia ama unanitazama kupitia Bills Africa TV ni kwamba Carlos Carlinhos inasemekana tayari amesharudi kwao Angola, sababu zikiwa mojawapo ikiwemo ni kimatatizo ya kifamilia. Mimi na wewe hatujui ni matatizo gani hayo ya kifamilia ambayo yamemfanya Carlos Carlinhos kurejea kwao nchini Angola. Lakini sababu nyingine inasemekana kwamba bwana Carlos Carlinhos alikuwa hajapenda mazingira ya Tanzania. Hapa nikisema zile mazingira nikiwa na maana vyakula na mambo mengine kibao, Carlos Carlinhos havikuwa vimempendeza kabisa. Hizo ni sababu tu ambazo mimi nakupa ambazo zimemfanya Carlos Carlinhos kuondoka katika klabu ya Yanga, japo mimi naweza nikasema ni kweli ama si kweli. Lakini sababu nyingine ambayo imemfanya Carlos Carlinhos na uongozi mzima wa Yanga kutemana ni kuhusiana na kile ambacho yeye alikifanya. Alikuwa hataki kucheza katika viwanja vya mikoani, alikuwa anataka kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa National Stadium 2, na kutaka kucheza katika viwanja vingine vyovyote vile vya mikoani. Hii ni sababu nyingine bwana. Inasemekana kuwa tayari jamaa amerudi kwao na hatujajua Yanga kwa sababu hawajatoa ile statement rasmi ambayo inaonyesha kuwa Carlos Carlinhos tayari amerejea kwao, na hawajatoa sababu za wao kutemana na Carlos Carlinhos, ila hizo nilizokupa ni dondoo tu ambazo wanangu ambao wachimbwaji kama mimi wamezipata, na mimi nasema tusikilizie taarifa ambayo inatoka klabuni ama klabu ya Yanga rasmi kuonyesha kuwa wametemana na Carlinhos kwa sababu gani ama sababu zipi na zipi. Na hii ni Bills Africa TV inaendelea kukupa zile update za kinyama bwana kuhusiana na mambo mengi mengi sana ya kimichezo. Swali nyingine ni kuhusiana na usiku wa Ulaya pale barani Ulaya. Hapa nazungumzia UEFA Champion, ambapo mchezo wa mwisho wa fainali wa kutanisha Chelsea dhidi ya Manchester City, lakini mchezo ukimalizika ndani ya dakika 90 tuna Chelsea kuibuka washindi kwa ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Kai Havertz dakika 42 mapema kabisa mwa kipindi cha kwanza, na Chelsea anakuwa bingwa mpya wa mashindano ya UEFA Champions League ambayo yanafanyika pale barani Ulaya na miongoni mwa mashindano makubwa makubwa hapa duniani na barani Ulaya pia ni michuano ya UEFA Champions League. Na kupata taarifa ya kwamba michuano hii imemalizika rasmi na Chelsea ndo ameibuka mabingwa, lakini ubabe mwingine bana, ama vitu ambavyo vimetokea katika mchezoni vingi sana ambavyo vimeweka rekodi. Rekodi ya kwanza ni kuhusiana na Thomas Tuchel ambaye ni kocha wa Chelsea, amemfunga Pep Guardiola mara tatu mfululizo katika mashindano tofauti tofauti, na hii ni historia ambayo hakuna kocha mwingine yoyote hapa duniani ama Ulaya ambaye amewahi kuifanya mbele ya Pep Guardiola mzee kipara. E bwana, story moja ya story na rekodi ambayo imetisha kinoma noma. Lakini story nyingine kuhusiana na mmiliki wa klabu ya Chelsea bwana Abramovich ambaye alikuwa hajawahi kuonana na Thomas Tuchel tangia alipotoka katika klabu ya Chelsea, lakini mara baada ya kuchukua kombe la UEFA alipata nafasi ya kushikana naye mkono na kuonana naye face to face, tunasema onyama kabisa, sio bosi wewe kila siku unaona na wafanyakazi wako inakuwa so poa sana. Bwana mmiliki wa Chelsea ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuonana na kocha ambaye amemwajiri mwenyewe baada ya kufanya mambo makubwa, akaona ni heshima kwenda kuonana naye na kushikana naye mkono. Chicha kinoma noma.